Tuko na watoto wazuri hapa, we got beautiful ladies in the house now, wakiongozwa na Haitham.
Naam. Oh yeah. Studio imependeza.
Haitham, mambo unazidi kuna nini tu mtoto kushine.
Poa. Asante, matunzo.
Utatupa siri ya mafanikio. Nini unatumia?
Okay.
Hey man, we got Zedanto pia in the house now.
Yeah.
Au sio? Oya sasa Dea vipi bwana wewe?
Mimi nasikia mzee wangu ile ya Zedanto bwana tupigia kapela.
Hebu fanya mambo yako bwana.
Kuna watu je, kuna ile toni ile. Akipiga ile watoto wote wanasisimkaga ile.
Ya kugani.
Ya kuhani ile toni. Mzee wangu nipe kidogo. Marafiki hakuna hata pesa, hata pesa nitaki.
Hebu Dea zima beat.
Sasa nimebaki.
Ipigwe live.
Ndio nataka piga live kakangu.
Twenzetu.
Tupe kidogo kapela mzee wangu jamani jamani.
Twenzetu.
Silewi tena nisikize mama, kwani najua pombe ndio chanzo kilichofanya nikutende dharau kibao ndani ya nyumba kuna raha, na kwangu likuwa dhaifu. Nisikize mama, mimi najua kweli ulinipenda, watoto wangu niliwatenga, nisame mpenzi wangu nasema.
Technician.
In Bill Sepenga voice, jamani jamani jamani. It's so good though.
Noma noma.
Bana, tuko nayo studio sasa hivi na tunajua wana mambo mengi sana ambayo wanayafanya.
Noma noma.
It's good na fresh tu tukae hapo tu enjoy show, au sio bana?
Yeah.
Yeah. Kuna siku nilimsikia Haitham anasema kwamba wasanii wengi wanashindwa kufanikiwa hasa watoto wa kike kwa sababu ya tabia zao.
Mhm.
Umeona eh? Yes, wanashindwa kupata deals kubwa ambazo maybe zingewafikisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia wanashindwa kupata endorsement deals. Sawa eh? Yaani watashindwa kuwekeza labda kampuni fulani iliwekeza kwa msanii fulani wa kike limlipe kutokana na tabia ambazo wako nazo.
Ndio. Wanazionyeshea.
Haitham, wewe ni mwanamuziki wa kike pia, alafu hatuoni sisi hizo deals kwa upande wako, na wewe ni mmoja kati ya hao wenye hizo tabia.
Of course hapana, lakini mimi naamini kwamba sisi hatuko perfect.
Okay.
Ila nilisemea kwa vile kwamba hata wewe ambaye unajiona una mategemeo ya kupata deals, respect yourself kabla haijakufikia ukaharibu. Kwa upande wangu mimi naweza nikajitetea kwamba ni kibiashara.
Yeah.
Mimi watu wanaona labda sipati deals, sipati. Kwanza I'm not cheap.
Okay.
Sio kwa sababu nionekane kwenye deals umenipa 200,000, 300,000, nionekane kwa sababu nionekane, it won't make it. Yani kwa mimi haiwezi kunifaidisha.
Okay.
So unaponiona nimechelewa kuwa kwenye deals, it means wameshindwa kwanza kuni afford. Na yes, wameshindwa kuni afford.
Yaani unaenda kama Zedanto sasa hivi. Zedanto.
Na naamini mimi kwa kipaji changu I can do it. So hawa wanataka kuchukulia urahisi kwa sababu they have money na wanajua mimi nina shida na ile hela.
Okay.
Kwa mimi huwa nachukulia kwamba waiting ni kitu kizuri kuliko kuharakia. So hata wale ambao wamepata nafasi, respect yourself, respect your career.
Okay.
Usifanye ukajidhalilisha kwa sababu ndo nataka nikuze brand. Kuna familia, kuna mziki. Usione kwa sababu unafanya mziki hauna familia. Kuna watu wanakuangalia na naamini kwenye familia wapo ambao wanaheshimu kipaji chako.
Ndio.
So respect yourself, usijidharaulishe kwa sababu you are someone.
You're so smart.
Yeah.
You're so smart. I like it.
Sana, sana mzee wangu.
Yeah, I like it.
Thank you.
Mimi mwenyewe ananishangaza na uweredi wa hali ya juu.
Au sio?
Yaani unaona hii.
Zedanto amesikika akisema kwamba sasa hivi apokei deal nyepesi nyepesi, yani tuna show yako una milioni 8, si milioni 9, aji.
Ile hii.
Wewe vipi bana?
Milioni 8 9 haji?
Nitake razi, nitake razi, nitake razi.
Aji, wewe sana kuja Si huyu hapa Zedanto.
Bana.
Nitake razi ndugu yangu.
Kweli?
Au okay.
Sifanyi dili ambazo zinacheza na laki laki yani.
Okay.
Milioni baba, hela hiyo.
Kamilio.
Hiyo hela hiyo.
Sawa sana.
Mimi ningeshangaa bana.
So ni kitu gani ambacho kimefanya sasa hivi uizungumze hiyo na uweke mipaka hiyo? Yani sasa hivi nimeamua niji upgrade kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Now why now? So kipindi cha nyuma.
Kwa sababu kwanza nimehustle sana kimaisha hapa katikati kipindi ambacho niko nje ya sanaa, lakini sababu pia ya ukimya na kuhustle huko niko nataka nikiingia ndani ya sanaa thamani yangu isimame kuwa bado iko juu.
Okay.
Na ndio maana hata kipindi ambacho mimi nimeshuka bado sikufanya show za 100,000, 200,000, sikuwahi kwenda kufanya. Na yote ni kwa sababu chaka tu chaka sijafanya, yote kwa sababu ya kulinda nafasi yangu.
Huko kupiga chaka chaka zile.
Kwa hiyo wakati
Hizo ni mitego hizo.
Hatari hiyo.
huu tayari nina maisha nje ya sanaa, ambapo katika maisha yangu hayo peke yake sina shida ya laki wala sina shida ya 500,000, sina shida nazo, sawa.
Okay. Okay.
Yaani zipo tu za kawaida.
Kwa sasa muda huu ikiwa naweza kuingia katika sanaa kupitia pesa yangu mwenyewe mfukoni ambayo mpaka sasa nimeshawekeza zaidi ya milioni 18 mpaka 20 inaweza kafika kwa kazi ambazo zipo ndani bado hazijatoka.
Okay.
Yeah.
Kwa nini niende katika show kwa 100,000 200,000?
Ah, kwa kweli.
Yeah. So smart.
Kwa sina sababu ya.
Safi sana.
Unajua ile darasa unajua mzee tulipata madarasa mawili ya kwenda kabisa.
Haitham. Okay.
Haitham katoa darasa, mzazi Zedianto katoa darasa naye pia. Samani hiyo kilichofundisha hapa ni kujisaminisha.
Fresh, yeah? Yeah.
Bas.
Unatakiwa ujue thamani yako bana ili michongo mingine iende sawa. Eh bana, Friday Night Live, Zedanto pamoja na Haitham hapo studio sasa hivi na tutaenda kutazama ngoma zao muda sio mrefu kutoka sasa hivi.
Eh.
Lakini kubwa, kama unasikiliza kupitia East Africa Radio, unaitazama kupitia YouTube channel na pia unaitazama kupitia facebook.com/EATV, utakuwa umetisha kinoma.
Yeah.
Comment zako pale, afu tutakuja kupita nazo baadaye baadaye.
Tasoma baadaye baadaye.
Right. Mimi.
Hiyo kwa wapi?
Mimi nataka kuongea na mimi.
Ah, mimi hadi la kuongea nakosa bwana. Yaani alafu nichanganya.
Kuna nini?
Unajue mimi nimeona tattoo moja imenichanganya sana.
Wacha.
Ah, bwana umependeza sana bwana.
Usifanye hivyo. Asante.
Ni ya wapi?
Tattoo hapa mgongoni hapa mzee wangu.
Mimi njoo hapa.
Karibu bwana, ingia na viatu.
Njoo kae na sisi bana hapa.
Unajua kuna vitu
Bwana, mambo yenu ni mengi.
Sisi ndugu zako bwana.
watu wageni, bwana,
Bwana.
Basi sawa.
Sisi ndugu zako.
Hapo sawa. Hapo fresh.
Hapo sawa.
Umeona bwana, hapa sasa not wait wait kidogo. Ah!
Hivi unaongeaga na Rotimi?
Mara moja moja sana. Yeah.
Nani?
Mara moja moja.
Mbona kama unataka kuuliza swali lingi?
Bana, sasa kuuliza swali jingine, mimi nataka tumjue.
Anaongea nani? Nani?
Rotimi anaongeaga naye.
Arotimi, ya shemeji yake huyo.
Au sio bwana? Mimi Mars ni msanii mkali wa kike anafanya vizuri Tanzania. Baadhi ya mashabiki wanasema kuna button moja ukiigusa tu lazima katika A-list wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi Tanzania utakuwa unatajwa jina lako.
Eh?
Unadhani button hiyo ni button gani?
Ukisema bata unamaanisha nini? Kwanza tuanze hapo.
Yani kuna kama katabia fulani hivi, maybe unatuficha, yani ukikaonyesha tu tayari.
Anakuwa
Mmenichanganya.
ngoja kufafanulie.
Yani kama vile yani unajificha ficha, yani ujilipui yani.
Ah, jiachi yani kwenye zile eka eka zile hayupo.
Yani ujiachi.
Ekaeka kama zipi sasa?
Mambo yamekikisho tu.
Sasa hiyo sio yangu kwa kweli.
Yeah.
Hapana, hiyo sio ya kwangu.
Ah. Ndio sasa ndio unaona mbona mimi anakuwa kama inaenda na inabidi kidogo ajiboost hivi.
Mimi Mars mnyonge.
Mimi ni mnyonge.
Amsha amsha lile.
Mnyonge, unasema eti mnyonge.
Mmenisikitisha sana.
Ah, sio.
Mimi ni mnyonge.
Baadhi ya mashabiki wanasema bwana Mimi Mars yule akichangamka tu.
Basi ngoja nijilipue, ngoja nijilipue mwakani.
Bwana, bwana kitu gani? Inaweza kukaa siku tatu afu fresh
Bwana.
Ikaisha.
jambo limeisha.
Basi sawa.
Maisha yanaendelea.
Safi sana bwana. Tuko proud na wewe.
Asante sana.
Unaongeza list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa upande wa wanawake Tanzania, but issue ambayo mara nyingi huwa inazungumzwa ni ule uselfish wa nyinyi kwa nyinyi.
Nashukuru.
Unazungumzia vipi? Yaani hamshirikiani, hamuoneshi kupendana, collab zenu ni chache pia.
Wanawake kwa wanawake.
Kwa kweli siwezi kusemea wengine, lakini kwangu mimi, upande wangu mimi nina collab nyingi na wasichana.
Kwa upande wako. Okay.
Hazijatoka bado.
Okay.
Ni nyimbo zao, zingine ni za kwangu. So mimi niko vizuri.
Okay.
Sijui wenzangu, labda kuna jambo, labda tumuulize Barbiemia pale, sijui, lakini mimi kwangu niko vizuri.
Unajua kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikiuliza wakikizungumza ni ile wale wasanii wa kike ambao wako top wanajulikana, wao kwa wao kushirikiana, labda wewe ufanye collab na Nandy hivi au ufanye na Maua Sama na nini, hizo ndo watu hawazioni sana. Kuna shida gani unadhani?
Well, da sijui.
Mbona kama unajua kitu unataka kukisema?
Sijui. Kwa kweli sijui.
Au management ndio zinakuwa haziko tayari?
Labda wengine ni management, sijui, labda wengine hawaivani, labda wengine wanaona labda
Okay.
Hata kupeana lift.
wataki kupeana lifti, au labda wengine wanaona labda sound zao hazitoendana kwenye nyimbo. Kwa hiyo sijui, kila mtu ana sababu yake mwenyewe. Yeah.
Hivi wewe msanii gani wa kike ambaye hujafanya naye kazi ungetamani ufanye naye kazi?
Sawa sawa.
Lady Jaydee.
Oya Commando.
Komando dada.
Ah, 20 20.
Bana, Salmin Swag is in the house.
Yes sir.
Huyu jamaa ana swag kweli kweli, ndio maana ndo Salmin Swag.
Yeah.
Sawa.
Ni lifestyle.
Licha usanii na degree IT.
Ni lifestyle tu ambayo nimeamua kuchagua. Yeah.
Umeshapata kazi?
Actually kazi zipogo tu bro.
Au sio?
Yeah.
Licha usanii
Hata hii kazi, hata hapa pia nipo kazini.
Yaani professional, yani hiyo degree yako.
ya IT yako ile.
Yeah.
Au sio?
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi kibunda kinaingia kote kote tu.
Kama kawaida.
Ah, maisha mazuri sana.
Yeah.
Sasa usisahau muziki.
Iko vizuri sana.
Bado rapper pekee ambaye ana degree ya information technology.
IT eh?
Kweli ni pekee.
Ndo nayemjua mimi, kama kuna mwingine
Ah, moja wapo kati ya
Oh.
nitajie.
wengi, moja wapo kati ya
Okay.
Sawa.
wale walobahatika.
Sawa. You're damn right.
Maana elimu mzee wangu 7
Yeah.
Sawa sawa.
ni jambo la bahati.
Asante sana.
Elimu. Watu wengi wana elimu dunia tu.
Hebu mpe mic bia hapa tuzungumze naye. Una tattoo nyingi afu nzuri.
Wow, thank you so much.
Sasa hapo kibao kabisa tattoo hapo.
Karibu sana bana.
Asante.
Tattoo zikimuona zitamwamkia.
Dame. Sup?
Una muonekano mzuri sana kwenye game ya muziki, yani kwa jinsi ambavyo mimi nakuona, yani ukisema ujitue zako kule bana ufanye kitu fulani hivi unaenda. Ushakufikiria hiyo?
Yeah, nishafikiria na ndo nafanyia kazi kwa sasa. I think this 2020 itakuwa ndo mwisho wa mimi kusubiri na watu wangu pia kusubiria hicho kitu ambacho unakiongelea wewe sasa hivi.
Okay.
21 is gonna be the best of me and watu wangu wasubiri kuona kitu kizuri sana, na hicho ambacho nakiongelea nitakionyesha tena kwa confidence zaidi, yani hata wewe unavyofikiria ni sijui hata nisemaje, nashindwa hata kuongea.
Hatari. Kwa hiyo unakuja kutupa kitu gani cha tofauti? Kwa sababu unafahamu muziki, unakaa na wasanii kila siku, producers unajua, directors, yani unaishi muziki.
Yeah.
Kuna kabatana gani wewe unakuja kukabonyeza? Au ndo siri?
Nadhani 2021
Eh?
Eh bwana Smash, mimi katika
tutaona.
Eh?
status za WhatsApp ambazo nazifuatilia
Yeah.
Eh.
sana ni zake. Ana video fulani hivi za kuamsha.
Okay.
Eh bwana, hivi mimi Mia, mahusiano yako na Young Lunya yanaendelea?
Yeah.
Au habari za mjini kwani nini? We! Mahusiano yako na Young Lunya?
Hmm?
Eh.
Eh?
No, me, I don't want to talk about it, I don't want to talk about it.
Au amekutosa? Lunya anafanya vizuri sasa hivi.
Of course, yeye anafanya vizuri na mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu ana moyo wa kufanya, na akifanya vizuri kwa zaidi, akiwa humble, nadhani anaweza kafikia malengo yake ambayo anataka kufikia, na malengo makubwa sana.
Sawa sawa.
Kwani ana mabadiliko yoyote katika ufanyaji vizuri wake kwako?
Lakini pia Mimi Mars ashahusishwaga bana na hizi stories. Kwa ni story tu walimwengu kwa wanasema oh sijui.
Yeah.
Kwani ilikuwaga kweli?
Hapana, sio kweli.
Haikuwa kweli. Au sio?
Muulize Salmin huyo hapo anajua.
Ah, sitakuuliza wewe, si upo hapa?
Hamna, sio kweli, sio kweli.
I don't know.
Yeah.
We got money in the house now. Eh bana, hebu chukua mic hapo bana.
Malume, Malume huyu hapa.
Yo.
Maelekezo chapter 1.
Malome.
Malume.
Malume.
Malume. Ah, kwa sisi tunaenda South tutajua Malume.
Maelekezo.
Moni ni aje babu?
Kama kaa bilide.
Long time.
Yeah man.
Ah, nimefurahi
So long time.
Kama kawaida.
kukuona mwanangu.
So long time hii hata hivyo.
Amina mwanangu long time.
Ah.
Kama kaa bilide.
Eh bana, karibu sana kwenye show mwanangu.
Bless mwanangu.
Tuko vizuri eh?
Yeah.
Nini kinaendelea mjini sasa hivi?
Kwa upande wetu majengo sokoni au kinachoendelea mtandaoni.
Kinachoendelea kwa upande wa majengo sokoni.
Upande wa majengo chapter mpya au sio bwana ya mziki tumeweza kuja na idea ya maelekezo ambayo tunaona imepata mwitikio, kwa hiyo tulikuwa tujaja kubless hapa na tunataka kuendelea kupush iweze kufika juu zaidi, na all in all bado tunaendelea kuandaa hizo chapter zinazofuatia ya pili na ya tatu.
Eh. Au sio?
Kwa hiyo
Maelekezo ni kweli umemwandikia Nike?
kumwandikiaje yani? Kama barua ya dedication au?
Yaani kama yani mimi nakuchana tu. Unaona bana. Oya papa, hebu tengeneza lidundo fulani hivi.
Kuna mistari kama 30 hivi.
Eh.
Yeah, ambayo inaongelea vitu different tofauti tofauti ambavyo vimejieleweshea.
Au sio?
Yani ya moyoni vipi?
Kuna mistari fulani hivi mimi sijaelewa ile. Si kesi za watoto watoto.
Ujue sikiza, ujue muziki una perception tofauti tofauti kutokana na watu wanavyo react na kitu kinavyokuwa kinatoka. Lakini kwenye hip hop kuna the way, mimi sio mtu wa kutunga nyimbo, mimi mtu ambaye naandika vitu ambavyo viko kwa namna moja au mbili vina affiliated na movement zangu au za wanangu ambazo naziona. So unavyoona labda kuna kitu nimekuonesha ambacho kinahusiana na mimi, nimeamua ku put myself clear kwamba kuna hizo situations zinazotokea watu wengine ambazo wanaweza kuwa na imagination tofauti kuhusiana na mimi nazijua na how nazitaka naziweza kuzi face na kufanya vitu kama hivyo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni vitu vingi nimeongelea ndani sana.
Safi sana.
Yeah.